Yo, okay. Oh yeah. Yes bana, ile mida ya michano sasa time yake ndio hii hapa au vipi eh? Kama kawaida nilikwambia leo tupo na Mshamba wa Mwanza kutoka Mabatini pale Raxiri Mwanza, muite kama Andrew Joseph, lakini pia tunamuita Dogo Dee Danger kwa sababu huyo hapa ni mtu hatari, au sio? Na kama kawaida yetu kwenye Drop Bars ni fursa kwa MC au rapper kwa ajili ya kutema michano, au sio? Na tupo leo na mtu hatari kabisa kwenye session hii hapa ya michano, au sio? Ni Dogo Dee Danger, muda ndo wa kwake kwa ajili ya kutema zile flow, ma punchlines, ma freestyle, whatever, yani yeye mwenyewe tu anavyoweza. Lakini nikwambie mimi ni Mausha Purasta na nyuma ya kamera yupo mwanangu kabisa ambaye anaitwa Comic Cliff, au sio? Much respect pia ziende kwake Maji, au sio? Eh? Tunakwenda kuanza na Dogo Dee Danger, Dogo D hatari, au sio? Dogo hatari, yule Mshamba wa Mwanza ambaye ni hatari sana, muda wake ndio hapo kwa ajili ya michano. D.
Yeah man, yeah man.
Lakini kabla hatujaenda kwenye michano, na maswali mawili.
Yeah. Yeah.
Hivi mtu kama Goodluck Gozbert, enzi hizo ndo unaniambia kwamba ukiwa na umri mdogo ulikuwa unaenda kurekodi pale studioni kwake.
Yeah man. Yeah man. Yeah, yeah man.
Yaani wewe unamtem kama nani?
Yeah, ni brother ambaye aliwahi kunikuza kwenye vitu vingi.
Yeah.
Yeah, hata kipindi namaliza shule mimi niliposti picha yangu ya mwisho nikiwa namaliza shule.
Oh yeah.
Yeah, akanipa hongera sana. Yeye huwa ananiita I10, ananiambia hongera sana I10. Kwa hiyo ni bro ambaye amewahi kuamini kwenye kipaji changu, huwa nafurahi sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kaka mkubwa sana kwangu.
Oh yeah, lakini pia hapo hapo tusalie hapo, Nay wa Mitego je?
Yeah, Nay wa Mitego ni bro ambaye amenitangulia kisanaa. Yes, na ni bro ambaye ya, kuna kwenye njia zake naamini sana.
Oh yeah.
Yes, natamani pia kufika karibu.
Ile ilikuwa gani Fiesta, ilikuwa gani nini ile? Na sijui alikuwa Mwanza alafu ukapanda naye pale ulimkosha sana.
Okay. Yeah, ile ilikuwa ni yeah, ilikuwa ni show tu ya kampuni ya simu, yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo yes, tulipa perform naye, yeah, ikawa vibe man.
Au sio?
Yeah.
Ukikutana naye leo yani kuna kipi ambacho labda unaweza ukabonga na Nay wa Mitego haraka haraka ile?
Yeah. Yeah. Oh, Nay ni brother ambaye ana peace sana. Yes, ni mtu ambaye hana shida. Yeah, kwa hiyo mengi mimi huwa napata muda wa kuongea nao mabrother wote. Yes, lakini kikubwa zaidi huwa mimi nachukua sana ushauri wao.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi bifu pia ina nafasi sana kwenye muziki?
Yeah, ina nafasi lakini si haijengi lakini ina nafasi.
Nafasi yake hasa?
Nafasi huwa inakupa mafanikio ya muda mfupi, lakini inaweza ikakutengenezea CV kidogo ambayo sio nzuri katika sanaa yako, kwamba ni mtu wa skendo au ni mtu wa bifu na yanaonekana hater, kwa sio vizuri.
Hivi tuiangalie beef ya Disaster na Rapture.
Yeah.
Ilikuwa na matunda yoyote? Kulikuwa kuna haja ya kuwepo na beef kama ile, diss tracks kama zile, au ilikuwaje?
Yeah. Yeah. Sasa kwa Disaster na Rapture, kwangu mimi niliona ni bifu ambayo ilichangamsha sanaa. Yeah, unajua ni kulenga tu kwamba sasa hivi tuna hii bifu iwe positive ya katika kitu fulani, ilichangamsha sana sanaa ya hip hop kwa sasa, kwa sababu tulikuwa kidogo tumelala. Kwa hiyo walivyofanya fujo lao pale kidogo walichangamsha sana. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ina faida, lakini ilikuwa ina faida kwa upande wao nadhani.
Oh yeah, bana, sasa ile time ya michano ndo hii hapa, Dogo Dee Danger.
Yeah man.
Let's killing machi. Chap chap yo.
Yeah. Danger.
Watoto wa Mabatini.
Yeah. Nipeni maua yangu.
Si ndio?
Yeah, okay. Nipeni maua yangu, swalazimisha tamkitaka. Naona mnabomoa choo, mnanyea shimo la taka. Kisema kweli wanakuwekea mipaka, hata ukiwa nisi wanakupatia kesi ya kubaka.
Oh yeah.
Kwa hiyo naidi mlitaka niseme mimi, nchi na madini, wananchi maskini, mnategemea kilimo ila mkulima mumsamini, vimna nini? Mnauza kopo la choni kabatini. Nataka usawa, kama noma na iwe noma, wakazi wamekosa kazi, kazi kumkosoa Roma.
Oh yeah.
Uoga mwingi mnasingizia amani, mna amani na mna makopo ya kukojolea ndani. They call me danger, yeah, they call me danger, yeah, they call me danger.
Danger. We danger. Okay.
Yeah, wamejichanganya wao, hodi ya wazazi wanaulizia wagumba, acha waongeze ndinga, mi najiongezea majumba, mtoto wa uswazi na wakilisha mkono punga, na wema mwingi ikiwezekana nipeni na tunda.
Oh yeah.
Vichwa vikubwa lakini ya panado, japo alinipa mkwanja feki, nimemsamehe rado.
Usijitoe akili kamnazo, ukipata bata ukikosa pesa ndo mawazo. Madada vibonge bonge nipeni mie, mkitaka ni wale hapa au mnifungie, tukifika Tarime wakali kuweni nyie, mindo sofa dume wache vitako wanikalie.
Yeah. Si ndio?
So kila shavu dodo pengine milungi demwako msanii, kila siku analia umtunzi. We wache wanate wazidi gundi, la ukikuta geto spana ndo utajua mi ni fundi.
Oh yeah.
Yeah, they call me Danger.
Yeah.
Yeah, they call me Danger.
Danger.
Yeah, they call me Danger.
Yani hatari hiyo.
Yeah, okay, wanapata off pale wanaposikia nasikika mimi, pandisha nchi kavu, ukiona shida pandisha majini, kizuri na kibaya na jamini. Kwa sasa nipo Iringa, hivyo usiniulize unaringia nini. Tafuta pesa bro, uni sio shwari, wau ni Ulaya, uni wa bongo ni njaa kali. Na waza game, nota majumba, nota magari, we ndoto za mapenzi unalala na dem kali.
Yeah.
Na siku hizi naitwa Danger, yani hatari. Arusha baridi, nipo Mombasa na jua kali. I'm sorry snitch, kaka ndo ufai. Ukifa kazikwe ziwani kama maji ni wai. Unanyota tasa domana, matunda ya zai. Amoni atatolba nagopa ila watu mdai. Na kuzaa mipango ya Maulana. Yeah, man. Tumeama.
Mtu hatari.
Yeah, man. They call me Danger.
Dogo hatari. Yeah.
Kaa kimya. We naongea mimi, uselamavi kujisifia, unaongea nini? Upendi nachokifanya, we unafanya nini? Kaa chini, we kuku wa bushi unaliwa mjini.
Yeah.
Wambie niko hewani, wambie stoki town, staki mwanangu wajaliwe kwa chips na crown. Washe wali gani? Itanzania manu stoe jicho bule, kaulize bei ya miwani. Mziki elo sipozingatia utoziona, usta utakopa madembia na nyama choma. Kuna wengine mbona hawana kitu ona, vitu vya mchina ni feki la sio corona. Ina maana taka yeshim taka, hata maji machafu zima moto napowaka. Chukua raka umenipata, usishangae ukikuta mdada na bonge lotaka.
Yeah.
Yeah, na wauliza mkwapi kwani mnakimbia miko yenu mnaendolewa pwani. Uzuri nje bayo unafichwa ndani, dada kwaja napigwa na mpiga gita kanisani. Nye mnaficha njia, nye wanafiki pia, nye walevi msipojenga msijelaumu bia.
Si ndio?
Tafadhali sikia, mi hatari pia, siku hizi noge sana nyumbani na bomba dia.
Oh yeah.
Enzi ngoma ni CD tuna bani, na hapa kuna TV wala redio nyumbani.
Yeah.
Maisha yaeleweki sio utani, hata uwe na lips sugar sukari utanua dukani. Ring ring za mami, ring ring za hani, chungo sijepata demo ambaye yupo thamani. Suzimi jamani, sizimi tabani, huwa nafanya unyama hata kwenye biti la majani.
Yeah.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka kurapu, na susa, na susa, na susa hip hop.
Si ndio?
Na nikompea na wabovu, nyewe wapumbafu. Nafuga mbwa mkada, lafu mnauza balafu. Mwanzo swari sema stitches, kwani swari sema sfiki. Marafiki wengine fisi, mkangasumu wa karabisi. We, ase, mi niko bie, kachezee kichwa cha chaji sio cha mzee.
Yeah.
Nikiwa stejini na vitisho watu yeah, tafuta hela hicho kitambi cha minyoo na pombe. Wameona pona, wanaona game tafu bale mbaya.
Yeah.
Kazi ya guest umeipatia bafu, ngoma zao zote ni ngoma moja ya rafu. Mimi silei mbuzi nkenda uchagani na kula ndafu. Kiniona mimi jua hapo Mwanza mesimama, sura ya baba funa kuta litoto la mama. Wakunifunika hakuna, yuko wapi bwana atakayenifunika mpaka mawe ya Mwanza tahama. Yeah, tunakuja huku pia.
Drop bars. Yeah. Tupo na mtu hatari.
Yeah. Yeah.
Dogo D Danger.
Habari zenu au habari zimekosekana, mimi sina maneno mengi, maana mwenye maneno alikufa jana. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana, umetangulia kuliona jua na umezaliwa usiku sana. Najua natamani kuwa mimi, kuruka kwa chura, mwisho ndo nakamatia chini. 900 napendeza buku ya nini? Bongo miyeyusho ndo maana mabaria tunazamia majini. Mshukuru mkulima naifanya we unakula, na we dada mshukuru mchina lokupa chura.
Oh yeah.
Msosi mlo moja ila tumbo linafula, ukiga maisha yetu utashangaa unakona mpaka sura. Kukujua so lazima aushtuki, hata dokta lozalisha mimba yako inawezekana kukumbuki. Vyuma vimekaza vifunguki, nimeyamia mbele uko nyuma nimemwacha ambaruti. Napiga panchi kama Alexander Lu aliyehiti mwaka jana, mimi namgoja mwaka huu. My name is Danger, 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 yeah.
Danger. Hatari.
Na sio lazima tuwe sale sale. Kwa mwanzo ukinitoa mimi na Fidia na baki mawe. My name is Danger, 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 yeah.
Danger. Danger.
Okay, kuna muda najisikia tu kuchana, sio kuwashowasho. Kwanza kuwatafuta wasichana, kwanza wana maana, pili watoto wajana wanashindana na milango ile kugongwa gongwa sana.
Oh yeah.
Mindo samaki ukizingua na kutega na kumega, ukiteleza na kuangusha na kubeba. Wasanii wa bongo labda kike wana fedha, eti sina bonge la mkono, kwa natembelea mabega. Eti nabebwa na utoto, wapi? Fanya kunipa demu wako uone utoto wangu uko wapi.
Yeah.
Na sishindani na mawaki, sishangai nikipoteza hela kila siku Google ananisachi.
Oh yeah.
Siku hizo toto nyama nyama zimenona, kuna fataki siku hizi ni madanga wa kuchuna.
Hey.
Mzee mzima nimesonya, na wewe dada usinitege kwa chuchu, hata kwa mama nimenyonya.
Oh yeah.
Yeah, yeah.
Hata kwa mama nimenyonya.
Hii ni kwa mabibi na mabwana zake. Mungu amebariki mambo sasa mwake.
Okay.
Mwacheni yaongee mdomo mali yake, kikubwa hata nikisinjaa sijawahi kula kwake.
Oh yeah.
Wanajua mimi ni rapa wa hatari. Yeah, they call me danger.
Danger.
Yeah, they call me danger.
Danger.
Yeah, okay, kinachowafilisha nyie kikubwa nidhamu hamna, si utu zima dawa sambona mtu mzima naumwa, nashika kijiko nauma tena, hao wanaoishi mbele ndo wanaopenda mambo ya nyuma. Maisha sura isa chenu puzi, nikiwa na hela nitakula shishi na shishi food. Danger, yeah. Okay. Nilipombiwa kuwa uione, hata ingekuwa kipofu ningeona ya mbele. Kumbe mapenzi huwa yataki kielehele. Sikujua nyuma inawezekana ikawa mbele, unaweza ukacha baga lafu kumbe umefuata tembele. Sikumpa mwili tu nilimpa mpaka muda, sikia ni bora uchezewe vyote usichezewe hisia. Boya na hudumia wajanja unawapatia, bora mapema ungeniambia kama unaniuzia.
Okay.
Sasa mwanamke gani anikalegalega, umekuwa mzigo wa stendi kila mtu anabeba. Katoka kuza Mwanza anauza Nzega na sambaza mikoani. Yeah, Yani limtu nalipenda, limtu nalijali, limtu naligharamia, umelipa na gari, limtu na kuchiti, limtu lisaliti, limtu limejaza watu kanjiti ya kibiriti. They call me danger.
Hey, danger.
They call me danger.
Danger.
Yeah, they call me danger. Tunaongea na madada kidogo.
Hatari.
Yeah, kwanza dem gani we?
Hey, sasa.
Dem gani? Dem kama dume. Dem umejaza vinumbo kama mwanaume. Malingo mengi wakati dem mwenyewe gume gume. Sura baya chuchu ndala kama inakuma ikume. Wewe ulizani una data kosa gani? Nuka kwa pa dem mwenyewe au nyoi kwa bani. Ulijua muuni nimedata yanu stagawe na chenga nilichotaka niingie kambani.
Oh yeah.
Umenipa namba na simu yangu upokee. Ukipokea mala uko bize uongee. Mala ukiongea nko bize tina ingia class mbwembwe nyingi wakati ukienda chooni unajaza tank. Dem gani, dem gani mlopokaji nini?
Oh yeah.
Dem gani siku ya kwanza geto niombe mimi? Dem gani, demu na miguu kama jini, hata nikikupa moyo demu utaniomba na ini.
Oh yeah.
Yeah, they call me danger.
Danger.
Yeah, they call me danger.
Danger.
They call me danger. Yeah.
Danger.
Kweli vitu vinaumbwa na vingine vikaumbika. Dem gani hata ukijipodoa bado unatisha. Kifupi dem mwenyewe au na sifa ulivyo mosi, yani mpaka kamera haipati picha. Kwa simu umenisefu midanga la chumba, bado danga la nguo mwingine danga la mpunga. Tukiwa out unajifanya unavunga, kumbe umeita mashoga kama mbuzi wa kuchunga. Alafu bora hata umeniacha wewe, demu bagui pombe weili mradi ulewe. Nyuma umepigwa pasi ni njiti wewe, hata ujaze magodoro ila chula ina wenyewe.
Way.
Kwanza demu mwenyewe au na bati, toka umeniacha kazi ya buku nalipwa laki. Haina haja kujua mlikuwa wangapi, maana hata ungenuzia sijui ingekuwa shingapi. Mala baby nataka wigi kama lila lilovaa gigi, au na wazazi. Eti baby napenda kiki, pia tutoke na kila wiki, au na wazazi.
Yeah.
Mala baby sipendi dhiki, ukinipa gari sitokusaliti, au na wazazi.
Hauna wazazi?
Kilema nicheze muziki, unikalishe yani bila kiti, au na wazazi wewe.
Hauna wazazi wewe?
Au na wazazi.
Hauna wazazi?
Yeah, hauna wazazi wewe.
Hauna wazazi? Hauna wazazi?
Hauna wazazi wewe.
Yeah.
Hauna wazazi wewe.
Hauna wazazi wewe?
Yeah. They call me danger. They call me danger.
Danger.
Yeah. Huku kwetu wasupu.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Oh man.
Huku kwetu Wasukuma na mshamba wa Mwanza ndio huyo hapo, au sio?
Yeah, yeah, yeah. They call me danger, danger, danger.
Yeah. E bana, ni michano ya hatari kabisa kutoka kwa Dogo Dee Danger, au unaweza kumuita Andrew Joseph all the way from Mabatini Raxi Mwanza.
Yeah, man.
Amekamilisha kama hivyo ama nini eh?
Special thanks ziende kwa Posta ambao wanakuambia this time usafirishaji wa njia haraka, yani EMS wako nayo hiyo huduma, lakini pia huduma ya usafirishaji wa njia ya kawaida kwa maana ya cargo pia wako nayo pale, bila kusahau huduma ya fedha pamoja na uwakala. Labda kwa haraka haraka nikuelezee hapa njia ya usafirishaji wa njia ya kawaida kwa maana ya cargo. Ni njia ambayo hutumia gari za posta ambazo hufanya safari kila siku jioni kupitia njia kuu ya kuelekea jijini Dar es Salaam, ambapo uzito wa magari yetu ni kuanzia uzito wa tani 5, uzito wa tani 10 pamoja na uzito wa tani 3, ndio unaweza kusafirisha mizigo kupitia magari yetu kwa maana ya cargo, usafirishaji wa njia ya kawaida hiyo hapo. Lakini pia Mama Sabrina Fashions wanapatikana mtaa Kaluta Mwanza Town, wenyewe wako na huduma ya kuuza bidhaa zote za kisasa. Ukifika pale unapata mito ya kisasa, mashuka ya kisasa, lakini pia wanayo huduma ya makapet, maduvet, bila kusahau Crocs, furniture mbalimbali kama vile viti vya nyumbani pamoja na maofisini. Ni huduma pia ambazo zinapatikana pale kwa Mama Sabrina Fashions. Fika mtaa wa Posta Town, lakini mbele mbele kidogo pale mtaa Kaluta unaelekea mtaa wa Lumumba, mkono wako wa kulia liko bango kubwa kabisa limeandikwa Mama Sabrina Fashions. Tulikuwa na Dogo Dee Danger. D, what do you feel my nigga?
Yeah man. Yeah, blessed sana, najisikia vizuri kwa hapa, ni michano mingi imetembea, yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Yeah. E bana, kuna moja ya line pale umetaja, umesema kwamba kwa Mwanza ukitolewa wewe na Fidi anabaki mawe.
Na Fidi anabaki mawe, yeah.
Unamaanisha nini mzee?
Yeah, ndo uhalisia, ukimtoa Dogo Dee na Fidi anabaki mawe, yes. Hamna rapper mwingine wa kunisumbua.
Au sio?
Yeah man.
E bana, ukimtoa Faridi, kwa nini Faridi mzee? Ili Fid Q kila mtu waga anasema ni ataweza kujisifia kadiri awezavyo kama anawakilisha Rock City Mwanza.
Yeah. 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 Yeah man.
Ile anapokuja jina la Farid Kubanda linakuwaga liko pale.
Yeah. Yeah, okay, ni icon.
Ana kitu gani cha ziada yani?
Unajua Fid Q Faza amekuwa icon wa Mwanza toka kitambo, umeelewa?
Yeah.
Ya, yani kwamba sasa hivi sisi tukienda Dar, tukienda mikoani, ukimwambia tu unatoka Mwanza anakuambia jiji la kuchana chana, kwa sababu tunaye icon pale juu na anafanya vizuri. Kwa hiyo ni icon West na uwezo kumdisrespect hata kitu kimoja.
Yeah. E bana, kitu gani ambacho unajivunia sana sana kwa Faridi?
Kwa Faridi ni ametutengenezea njia, katufanya sisi tuaminike.
Yeah.
Yaani uweze kuamini kwa mfano wasanii wa Mwanza tukiwa Dar mara sasa marapa. Tunapata nafasi kubwa sana na tunaheshimika kwa sababu ukishamwambia tu mimi natoka Rock City, unachana wewe, yeye anajua tayari huyu ni mkali kwa sababu tunao wakubwa ambao wanafanya vizuri. Kwa katuaminishia, akatutengenezea njia kiukweli.
Yeah. E bana, Faridi sifa kubwa ambayo ako nayo kwa Dogo Dee Danger, D anajivunia kwa sababu ndio mtu pekee ambaye amechonga barabara. Ichukue hiyo afu ishi nayo.
Yeah man.
Ukimtoa Faridi, ukimtoa na Dogo D, yanabaki mawe, au sio?
Yeah man.
E bana, mimi ni Mau Shapurasta. Big shout out pia kwa mwanangu Comic Cliff nyuma ya kamera kuhakikisha maunyama na mashoti makali kama haya yanakufikia mbele ya jicho lako. Sisi hatuna la ziada. Bye bye.
Shirika la Posta Tanzania wakiwa wanatoa huduma ya usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, wameshiriki maonesho katika viunga vya Bunge hapa mjini Dodoma. Mtazamaji, ndugu zetu hawa Posta wanaiishi kampeni ya Tuma Chapu kwa Usalama, kampeni ambayo imeasisiwa na TCRA.
Hii kampeni ni kampeni muhimu sana, imekuja kwa wakati mwafaka, na tunaishukuru serikali kupitia wizara yetu na TCRA kwa kazi nzuri ambayo inafanyika.
Mtazamaji, yote 9 10 ni sikiliza hii kauli mbiu.
Posta Twenzetu Kidigitali haijawahi kutokea.